Polisi mjini Nairobi wanamsai zaidi ya milioni 6 watu wanaotafuta kazi. Siku ya Ijumaa, maafisa wa DCI walivamia ofisi yake ya Worthstart hapa jijini Nairobi na kubeba tarakilishi na faili kadhaa kusaidia kwenye uchunguzi. Zaidi ya Wakenya 4,000 wamejitokeza kusema kuwa mhubiri huyo aliwalaghai pesa na kuahidi kuwa angewatafutia kazi ughaibuni, kama anavyotuarifu Mary Muoki.
Ni majuto makuu kwa takriban vijana 4,000 ambao walitafuta pesa kwa udi na uvumba ili wapate nafasi za kazi ughaibuni zilizoahidiwa na mhubiri James Wanjohi. Waathiri ambao waliweka mkataba wa makubaliano na kampuni ya Worthstart Africa kuwa wangesafiri punde tu watakapolipa ada za wakala.
Walikuwa wanatuambia process inatake miezi 3. Nimevumilia hiyo miezi kutoka Julai hadi Disemba, alafu hawakuwa wananipigia, lazima mimi nikuje niwapembeleze, na nilikuwa natoka mbali nalipa fare, alafu nikikuja huku wanaanza kukua rude, hata hawaniangalilii process. Alafu sasa wananiambia ati nimepewa ban. Hiyo kitu inaniudhi sana na ningetaka haki itendeke, turudishiwe pesa zetu.
Afisi za Worthstart Africa, kampuni ya mhubiri huyo iliyo katika jumba la Pension Towers, zikipokea wageni kutoka idara ya upelelezi wa jinai Ijumaa baada ya maelfu ya waathiriwa kurekodi taarifa na polisi kuhusu jinsi walivyotapeliwa mamilioni ya pesa kwa ahadi za uongo. Kulingana na polisi, zaidi ya watu 4,000 waliolemewa na uhaba wa ajira wakilipa ada ya kati ya 100,000 na 140,000 kwa kampuni hiyo.
After kulipa na wao, ukishawalipa, ukishaenda, there is no communication with the office. Hawezi kupigia simu, hawezi sema anything until you come and confront them.
Polisi wanasema waathiriwa wake ni vijana waliomaliza shule hivi majuzi na hata wakongwe ambao waliwalipia wanao na wajukuu ili wapate nafasi za ajira nje ya nchi. Idadi kubwa ya waathiriwa wakiwa wafuasi wa kanisa la mhubiri huyo la Jesus Culture Ministry huko Roysambu, imani yao ikiwa kama ya kondoo kwa mchungaji, ila mchungaji alikuwa mbwa mwitu aliyevalia ngozi ya kondoo.
Sasa nikaona hii mtoto shida inazidi na hakuna kazi. Nikachukua mkopo kwa wamama, nikakuja nikalipia huyo mtoto. Sasa kumlipia, nikakuja siku ya mbele nilikuja nikalipa 140,000 siku ya mbele. Haya, alafu tena nikarudi nikalipa 10, hiyo inakuja 150. Alafu nikaambiwa wewe sasa ugoje, tutakuita.
Lakini imani ilitikiswa baada ya waumini hao kupata habari kuwa vibali vyao vya usafiri vilikataliwa.
Then the other thing, we have a group of more than 200 clients who had paid with them. The thing is, and my question is, how comes hakuna mtu yoyote ashaipata visa na wao?
Polisi wamewakamata wakurugenzi wakuu na wafanyikazi wa kampuni hiyo ya Worthstart na wanamtafuta mhubiri huyo ambaye ni mwanzilishi wa kampuni hiyo.
Hiyo pesa yote sasa unaona mtu anachukua anajifinya. Sasa susu kama mimi kulipa mkopo na uko na mashida ingine, si watatusaidia watuitishie hiyo pesa?
Pesa zangu mimi nataka, kwa sababu hata ni loan nilikuwa nimechukua. Mimi ni mzazi, nalipa school fees na ninalipa loan na sina kazi yoyote.
Mhubiri huyo James Wanjohi alienda mafichoni baada ya waathiriwa wake kuanza kurekodi taarifa na polisi. Polisi wamesema kuwa kufikia sasa amewalaghai wanaotafuta kazi zaidi ya shilingi milioni 600. Mary Muoki.